Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ndugu yangu katika imani, ni nani anayewajibika kuchinja kichinjwa hiki cha udhiya? Ulama rahimahumullahu ta'ala, wanawazuoni wetu wa Kiislamu wanasema kuchinja ni jambo ambalo ni mashrua li jamii nnas, ni fardhi au ni ibada inawahusu watu wote katika Waislamu, mwanamke, mwanamme, msafiri, mkaazi, yani yoyote ambaye ni katika Waislamu amefikia umri wa kubaleghe na uwezo wa kuchinja anao, ana uwezo wa kupata kichinjwa, anawajibikiwa kuchinja. Na jambo hili wamelitaja wanawazuoni, miongoni mwao al-Imamu Maliki rahimahullahu ta'ala, na ni rai ambayo ameichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, kadhalika Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wanasema ni jambo ambalo ni mashrua li jamii nnasi fi haqqi jamii nnas. Na katika mambo ambayo ni muhimu tutanabahishane au uyafahamu katika ibada ya udhiya, kwa bahati mbaya zama hizi tunazoishi wako wengi ambao wamejitoa katika uwajibu wa kuchinja wakajiweka katika safu ya kupokea nyama na kupewa sadaka ya vichinjwa. Ndugu zangu, inawezekana vipi wewe unafanya kazi, pengine ni mwajiriwa au ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi, lakini una uhakika wa kupata mshahara mwisho wa mwezi, alafu ukajiweka katika orodha ya watu ambao hawastahiki kuchinja? Tufahamu kitu kimoja kwamba man yamliku thamana al-udhiya, yeyote ambaye anamiliki thamani. Tunaposema anamiliki, inawezekana unazo kwa wakati huo au pengine una uhakika wa kuja kuzipata kwa baadaye, lakini ukawa muda umefika wa kuchinja hauna. Wanawazuoni rahmatullahi alaihim wanasema fal aula an yaktaridha, iliyo bora zaidi kwake anatakiwa akope ili baadaye atakuja kurejesha, lakini asipitwe na jambo kama hilo. Haya maneno ameyataja Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akasema in kana lahu wafa, ikiwa ana uhakika wa kwamba atapata pesa ya kulipa, fastadana ma yudhahi bihi, akawa amejikopesha gharama kwa ajili ya kuweza kuchinja, fahasanun, jambo hili ni zuri. Unaweza ukaona ni kiasi gani ibada hii ilivyokuwa ni ya thamani mpaka imeruhusiwa mtu akope, japo swala la kukopa sio katika mambo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nasaha yangu na wito wangu kwa Waislamu wote, kila mmoja ambaye anadhani anaweza kupata pesa ya kununua kichinjwa, basi asipitwe na fursa hii. Na kichinjwa hiki miongoni mwa malengo yake, ndugu zangu, kwa sababu katika Uislamu hakuna ibada isipokuwa ina malengo. Ibada hii ya kuchinja na kusisitizwa kwake, miongoni mwa malengo yake makuu, idkhalu sururi ala alajizi anil udhiya, ni kuwafurahisha wale watu ambao wana hali ngumu za kimaisha, hawana uwezo wa kuchinja. Lakini nitoe wito vile vile, unaweza ukakusudia katika jumla ya amali njema, jumla ya matendo yaliyokuwa mema na mazuri ndani ya masiku haya 10, umepata uwezo wa kuchinja, sio vibaya vile vile unaweza ukanunua kichinjwa, ukatasadaki kwa kichinjwa hicho, ukampa Muislamu naye apate cha kuchinja siku ya Eid. Kwa hiyo fursa vile vile katika fursa za sadaka, wale wenye uwezo nunueni vichinjwa, mtachinja, lakini nunueni vichinjwa, wapeni watu ambao ni watu wako wa karibu, ndugu zako, mafakiri, maskini, pamoja na kwamba wanaweza wakapelekewa nyama, lakini nao wakipata fursa ya kuchinja inakuwa wallahi ni jambo zuri lenye kupendeza.